Nataka niongee na wewe ambaye uko pale, maisha yako haijawahi kuwa fruitful at all. Nimekuja na hii fruit as a point of contact. Ninenee maisha yako kama mtumishi wa Mungu. Nitangaze ya kwamba utaanza kuona fruitfulness baada ya hii clip, maana maisha yako inaenda kubadilika. Uko pale, uliingia kwa ndoa, haujawahi pata mtoto. Uliingia kwa ndoa, hakuna mafanikio. Uliingia mahali popote uliingia, ndio uko pale, lakini hakuna fruitfulness at all. Uliweka biashara, lakini hakuna fruitfulness. Uliingia, wengine waliingia mbele yako wakanunua mashamba, wakanunua magari, lakini wewe umekwama mahali pale. Yaani hakuna matunda yoyote katika maisha yako. Ulianzisha huduma, lakini hauoni matunda. Ulipeleka watoto shule, shule mzuri, lakini hawaelewi chochote. Ina maana hakuna matunda, hakuna fruitfulness. Nataka niongee na wewe tu ambaye uko mahali pale, nitangaze kwa jina la Yesu that your life must be fruitful in Jesus name. Kutoka saa hii, baada ya wewe kutype amen na kufinya hiyo like, follow button na kufinya share button, maisha yako inaenda kufunguka na unaenda kuwa fruitful kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ulifungiwa mahali, maisha yako iko stagnant, maisha yako ilipigwa na roho ya delay, hakuna fruitfulness. Natumia hii tunda as a point of contact kutangaza ya kwamba pokea matunda katika maisha yako. Natangaza kwa Yesu Kristo, wewe ambaye uko pale, wewe ni mwanadada haujawahi pata mtoto, nimetangaza kwa Yesu Kristo, receive a fruit of your womb in Jesus name. Uko pale unaota ndoto mbaya, nataka nitangaze kwa Yesu Kristo, ndoto mbaya zinafika mwisho. Unapoguza hiyo share button, ndoto mbaya ambazo zinaleta unfruitfulness zifike mwisho in Jesus name. Kimbia upande wa YouTube, naitwa Kibali Media. Wewe unaota ndoto mbaya, unaota ndoto ambazo hazieleweki, kimbia pale, make sure umesubscribe, utakuta ndoto nimeweka pale na Mungu atakubariki sana. Kisha nikualike kwa ibada ya Thursday, Mega Deliverance Service. Distance is not a barrier. Haijalishi kule unanifuata ukiwa, kuja siku ya Thursday hii tarehe 27 Thursday hii tuko na ibada hapa TikTok saa 2, ibada ya kufungua vifuli za kishetani saa 2 za usiku. Usikose kwa hiyo ibada, kuja na kifuli yako, na kama hauna kifuli kuja kwa hiyo ibada, nitakwambia vile tutafanya. Lazima ufunguliwe. Lazima upokee nyota yako kwa jina la Yesu Kristo. Usipokee kile unataka kwa anga yako. Unapo type amen, anza kupokea, uone kile Mungu atafanya in Jesus name.